Jana ilitokea baada ya makundi tu kutamatika, mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa Mudi Makawi.
Tukikutana nao unaona wao wanapita kwa tabia za mpira, sisi tunapita kwa tabia za bahati. Yaani mara ukisema leo kwamba kwenye kundi la Yanga anatangulia kwenda robo finali Yanga, maana yake hapa sasa unazungumzia Yanga. Ni moja kati ya misimu ambao unaweza ukanunua kalkuleta ukakaa nao kama akiba, unaweza kupata ajira. Rabati ambaye mwaka jana akaenda kumpiga Raja Casablanca chuma 4 pale Mohamed wa tano, sio timu masiara.
Singa.
Itakuwa ni surprise kubwa sana kwangu na naisubiri. Kwenye football tunasema chochote kinawezekana, lakini tunachambua kile ambacho ukichukua ile nafasi uliyopata sisi ukampa Simba pamoja na timu hii mbovu unayoiona. Ingezuka hata kichwa cha ng'ombe la Simba ingekuacha kumpa nafasi Wydad tukampa nafasi Azam. Hiyo itakuwa sio hatuzungumzii mpira, tutakuwa tunazungumzia mapenzi. Na kama
Kwa baada ya kutamatisha michezo yote kwa wote, kundi la Simba litakuwaje?
kundi la Simba kwa uchambuzi wa kuzitoa timu za Uarabuni kuongeza timu ya Tanzania na kwa mgumu sana kwenye uchambuzi, lakini itakuwa ni surprise kwangu kama Simba atabakia ajenda robo alafu Yanga akaenda robo na kundi aliyopangwa Yanga.
Kwa
Kwa sababu sisi kundi letu lilopangwa ni kundi la kumaliza nauli, sio kasahau.
Kawila Mr. Calling kutoka maeneo yake ya kujidai Kariakoo, mtaa wa Lindi na
Lindi na nini hapa?
Mwarobaini Majungu pale.
Marubani Majungu sio upande huu. Marubani Majungu ni kwa ndugu yangu, nashukuru Mungu tumekutana tena.
Kwema lakini mzima.
Namshukuru Mungu tuko vizuri.
Yaani mimi kabla hata sijaanza kuzungumza kuhusiana na makundi, ile simu mbona ulinipigia simu ya kitisho sana? Yaani kama umetishika hivi.
Mimi umeona bwana, na mtu alikuwa anapanga makundi kaonekana. Sasa South Africa leshe. South Africa, lakini yote kwa yote si ni wavuvi wa pweza.
Wavuvi wa pweza.
Kwa hiyo tutakutana mwambani, wala usiwe na shaka. Yes, kila mmoja atafurahi kwa nafasi yake na atalia kwa nafasi yake. Kwa yote kwa yote tusubiri filimbi ipulize ndio tukapambane uwanjani.
Ajulikane nani ni nani?
Mengine atabakia kwenye uchambuzi tu.
Mengine atabaki wapi?
Kwenye uchambuzi wa kuzitoa timu za Uarabuni kuongeza timu ya Tanzania unakuwa mgumu sana kwenye uchambuzi, lakini uwanjani wala usiwe na shaka, tutakwenda kupambana, kali itakachokipata ndio iko iko, hakuna jinsi.
Kwa Bwana, mimi nikukumbushe kwamba kwenye group stage 25 26 Young African yuko group B. Anaanza Al Ahly, anafuata Young African, anakuja AS FAR Rabat pamoja na JSK Kabylie. Lakini kundi la Mnyama Simba ambalo ni kundi D, yupo Esperance de Tunis, Simba, Atletico Petro na Stade de Malien kutoka Mali. Lipi kundi gumu kati ya haya mawili kwanza?
Tunisia,
Algeria, Misri, Waarabu wote hao.
Algeria, Misri. Huku Mali, Angola, Tunisia, sio?
Alafu ndio.
Hii timu kwenye upande wa Simba.
Hii hapa ni Angola, alafu kuna Tunisia ni Mali.
Angola, Tunisia, nini hii Stade Malien ni Mali. Kuna tofauti kidogo.
Kuna tofauti
Maana unapozungumza timu za kaskazini tabia zao tunazijua.
Timu za kaskazini zikoje?
Asilimia kubwa hata bajeti zao ni kubwa Chagamba, na ni washindani wa kweli kwenye michuano ya Afrika.
Ndio.
Huo ndio ukweli kwamba ukichukua uwezo wa kushindana wa kwetu sisi kwenye ukanda wetu wa watu weusi na ukachukua kule kwa wenzetu, maana yake unaona wao wametuzidi kwenye ushindani kwenye mashindano ya Afrika. Hata ukiagawanya mataji ya Afrika ambayo yameshatoka tayari na watu baadhi ya timu zishapewa, unaweza kukuta ukanda wa kwao una mataji mengi zaidi ya Afrika kuliko wa kwetu. Kwa hiyo hapo hapo panakuonyesha kuwa kundi la Yanga linaweza likawa lina tofauti kidogo na kundi la Simba kulingana na timu za kaskazini. Maana yake timu za kaskazini Chagamba wanatumia zaidi vipaji vyao kwanza wanavyozalisha wenyewe, lakini pia wana uwezo wa kifedha wa kusajili baadhi ya wachezaji wa kuja wazuri wa kuja kujazia.
Ambao ni wazuri pia.
Na mara nyingi tukikutana nao unaona wao wanapita kwa tabia za mpira, sisi tunapita kwa tabia za bahati. Yaani mara hiyo ndio kweli.
Ngoja hapa, huu tofauti uko wapi?
Tabia za mpira maana yake zinakuwa za mwendelezo. Yaani leo huwezi kwenda leo Tunisia ukazungumza nusu finali ka story. Hata timu ikitokea Tunisia akachukua bingwa Afrika sio story. Lakini leo hapa mtu akifika nusu finali unaona kuna watu wanapanda kwenye magari, wanarushwa na umeme, wanaondoka na kufa. Kwa hiyo kuna tofauti. Lazima hilo ulielewe.
Kwamba ni kama bahati hivi.
Maana yake sisi kwetu huku tunategemea, yani uwekezaji wetu ukiuangalia, yani hapa tulikofikia makundi ni fair kabisa.
Ni fair eh?
Palikobakia maana yake sasa unategemea, usiangalie Simba alifanya nini, ndio shida ya Tanzania.
Ndio, ndio.
Usiangalie Simba hata mazingira anayofanya mwenyewe unaona kwamba hayakisi uwekezaji, yani ni kitu ambacho kinaweza kikaja kama mipango ya Mungu tu amepanga, lakini ukiangalia ina uwekezaji wetu na ushindani wetu kwa michuano ya Afrika. Kama tunafikia hatua anapangwa makundi, mtu anachagua apangwe na timu fulani.
Anaomba.
Sasa unachukua ubingwa Afrika, unaomba au unachukua ubingwa Afrika vipi sasa?
Sasa chui anaomba.
Kwa sababu hii uchukua ubingwa Afrika maana yake ndani yake hali hayumo, Mamelodi hayumo, ubakie wewe.
Watu akina Tunis.
Pyramid, Experience mtoe ubakie wewe, unasemaje sasa? Kwa hiyo ukiangalia uwekezaji wetu bado, kwa hiyo timu za kaskazini ni ngumu, hata ushindani wake ndani ya uwanja unakuwa ni mgumu. Yes, inaweza katoka tukafunga, na umeona hapa tulimfunga bingwa kutoka kaskazini, kelele zikaanza, wakatranslate, Wakaelewa ile maana kwa Kiarabu, sasa hivi afungu tena mechi ya tatu mfululizo.
Bwana, mimi naomba nikukumbushe siri moja ambayo jana ilitokea baada ya makundi tu kutamatika. Mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa Mudi Makawila, ananiambiaje, mbona kama South Africa wanatuonea? Kwa nini ulihisi kwamba mnaonewa?
Sisi masimu wetu wale. Yaani masimu wetu na yule kipala yule mwandishi wa habari ambaye alipewa ile kazi, unaona kabisa yule ni mtu ambaye ana roho mbaya. Hata alipokuwa anahitaji Yanga unaona. Kwa hiyo sinajua kama, lakini tunasema haiwezi kuwa dhahabu mpaka ipite kwenye moto.
Alikuwa anafurahi. Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuwa mkubwa Afrika kwa maneno tu. Ukubwa wa Afrika ndio sehemu kama hizi za kuonyesha, kwa sababu kama leo unampa nafasi FAR Rabat, unampa nafasi kwa sababu gani? Unampa nafasi National Al kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile ambacho unaamini wana uwezo wa kufanya ndani ya uwanja. Kwa hiyo na wewe iwe mkubwa, usishie kwenye kusema kwenye mabibo tuna mboga za majani, wewe ndo kaseme kule kwenye watu ambao wanahitaji ubingwa Afrika. Maanake kundi la Yanga ili upate alama 3 kwa hali nataka mfunge bingwa Afrika, ambaye hata kama ilikuwa Pyramid ikachukua saizi kwamba taja bingwa Afrika, unaweza ukajikuta unataja Al Ahly tu. Kwa sababu na nini ni mfalme. Kwa hiyo tuna kazi ngumu, haiwezi kuwa rahisi. Ukweli lazima usemwe, lakini yote kwa yote hatutatolewa kabla ya kucheza. Yes, lazima tuende tukapambane mpaka tone letu la damu la mwisho.
Ndio, ndio.
Ikitokea tumepita tunasema alhamdulillah, ikitokea hatujapita
Mbona Makawila kama sema hatutatolewa mpaka tumalize kucheza? Yaani kama ushahisi kutolewa kupo hivi.
sasa yani ndio maana yake, yani kwamba ukizungumzia makaratasi unaona kabisa kwamba uzani wa timu inakwenda kukutana nazo. Hata ukiangalia performance ya msimu huu ambao sisi tunayo, ukiangalia performance ya FAR Rabat unaona unamzungumza FAR Rabat ambaye mwaka jana akaenda kumpiga Raja Casablanca chuma 4 pale Mohamed wa 5, sio timu masiara Chagamba.
Ndio.
Na msimu huu amezidi kuweka mzigo pale. Kwa hiyo ni watu ambao unaona kila mwaka manake na wao na nikwambie uwezi ukitaja timu tatu hatari ambazo zinakuja kwa kasi kwenye soka la Afrika ni RS Berkane, FAR Rabat na Pyramid ya Misri.
Wanaongeza.
Huwezi kuacha kuzitaja hizo timu. Ni timu ambazo unaona uwekezaji wao na kile wanachokifanya ndani ya uwanja kwamba wanahitaji kwa wababe wa Afrika. Kwa hiyo tumepanga kwenye kundi ambalo lina mbabe wa kihistoria, lakini kumbuka Al Ahly hajawahi kupita misimu mitatu asijui guse nusu finali ya Champions League. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo kwanza nafasi moja hii ya kuelekea makundi tayari kwenye udosho wake, kwenye mfuko wa shati.
Yashaweka hapa.
Kwa hiyo hii ina maana yeye moja ambayo unagombania na FAR Rabat, unagombania na Kabila ambao wote
Mnagombania hii. Mbona nikajua kabila unamtoa hivi.
huwezi kumtoa mtu anacheza ligi ya Tunisia au ya Morocco Chagamba. Huwezi kumtoa kwa sababu ligi za wenzetu wale zina tofauti na ligi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tuna kazi ngumu, lakini tunataka tukapambane, hasa michezo ya nyumbani ndio ambayo mimi naitolea sana macho. Yaani kama kufuzu robo finali, hatujafuzu robo finali, lakini tuweke heshima katika michezo ya nyumbani. Inaweza ikatupa taswira ya kujenga kwenye msimu ujao, kwa sababu baada ya msimu huu tunaamini msimu ujao tutaendelea kwenda, kwa sababu kutuzuia hakuna. Lakini hapa tumekutana na timu ngumu ambazo tunahitaji kujipanga kwelikweli, sio kumaliza maneno kwenye vyombo vya habari. Timu inataka jipange kuanzia viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na sisi mashabiki kwenye kusupport timu yetu ili kuhakikisha tunapata alama 9 kwanza za nyumbani, alafu tunasikilizia hesabu zile za calculator zitakuwaje. Lakini nikwambie tu, huu ni moja kati ya misimu ambao unaweza ukanunua calculator ukakaa nao kama akiba, unaweza kupata ajira. Kwa ajili ya nilivyoangalia yani makundi nilivyoangalia Azam, Singida Black Stars na Simba, kwa sababu Simba ana mtu mmoja Petro, wala wamzungumzi yule mtu, lakini alienda kumpiga Mamelodi yule mtu, kumbuka.
Ukapata ajira. Ndio. Petro Atletico.
Alienda kumuua Baba Soweto pale, akaondoka na nusu finali yake, Mamelodi akabaki.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kama huyu huwezi kukaa na mzungumza hivi hivi kwa sala sala kwamba yule sio ASEC Mimosas. Na wale wana hesabu zao, walikoshia robo finali msimu unaokuja waliopita walitolewa hatua za mapema, lakini msimu huu wanataka kurudi na wao. Kwa hiyo kazi inakuwepo kweli kweli, na mimi naomba Mungu anipe afya na uhai niweze kushuhudia mbungi hizo, kwa sababu kuna starehe msimu huu. Tutakuwa tunakwenda kule Zanzibar, tunavuka, tunarudi hapa bara, tunasogea kidogo pale, yani hivyo. Kwa hiyo tuna starehe, tutasubiri.
Sasa mimi nataka ulipange kundi la Simba kwenye utabiri wako baada ya kutamatisha michezo yote kwa wote, kundi la Simba litakuwaje?
Yeah. Yeah. Kundi la Simba kutamatika michezo yote, maana yake kwanza kuna nafasi moja ambayo Esperance lazima ichukue.
Wewe nataka utaje. Wa kwanza, ehe.
Esperance de Tunisia. Wa pili kama sadaka nayo, yani sio Simba na uzoefu wana uchawi wao.
Sikutishe.
Esperance.
Ehe.
Simba na nani?
Simba na Petro. Afa Stade du Mali.
Wakiendelea hivi Simba alivyoanza michuano ya Afrika.
Mimi nataka wewe unitabirie kundi wa kwanza ataongoza.
Wanabadilikaga hawa.
Mimi nataka achana na kubadilika. Panga kundi ili turudishe risiti.
Esperance, Simba anakuja Petro Atletico, Stade Malien.
Petro Mali. Kwa Esperance anaenda robo, Simba anaenda robo, afu anakuja Petro, Malia anabaki kama nipangie kundi, nipangie.
Yeah. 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 Afu Malien atakuwa mchangaji wa pointi. Na huyu ndo Simba mwangalie sana, anaweza karibu ratiba yao kwa sababu atakuwa anagawa pointi sana. Kwa hiyo kutakuwa kuna kazi. Naona na uendaji wa Simba naamini itakuwa kwenye waangalie sana kwenye head to head atakaocheza na wale nani ya Petro Atletico. Waangalie katika ile Nyumbani na ugenini wanavyocheza, kwa sababu mashindano kumbuka, nyumbani na ugenini mkifungana point wanaangalia head to head. Kwa hiyo kuna makini nao watakuwa uwepo, lakini Simba nampa nafasi kwa sababu ni timu ambayo haijawahi kufanikiwa kwenda makundi ya Champions League mara tatu mfululizo, lakini kila mara ambazo anakwenda anafanikiwa kuingia robo.
Kutanaje?
Kwa hiyo lazima umpe nafasi kwenye uzoefu wake na nini, inaweza ikamsaidia hata kama asiwe na timu bora sana, anaweza akatumia uzoefu alionao na wao ni uzoefu wa calculator, kwa sababu nao ni wa kusema atafunga yule afu na sisi tutamfunga yule, wanaweza sana tuki wake.
Tukiwaki.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu kwenye mashindano ya Afrika, tunaweza tukaipa nafasi kwa sababu imeshafanya hivyo, na kila mtu anachambuliwa kulingana na kile ambacho ameshakifanya.
Aisha kufanya.
Kwa maana tunamweka Al Ahly kwa alama ile ya juu, anaweza kuchukua namba moja kwa sababu tayari kuna kitu amefanya.
Tuzungumzie kundi la Yanga, nataka unipangie baada ya michezo kutamatika.
Kundi la Yanga kwenye football manake namuona National Al lazima FAR Rabat Yanga, alafu anakuja yule JS Kabylie.
Mbona umejichomoa?
Hatuwezi kwa mwisho. Yani tunazungumza football cha gamba, au unataka tuongee mapenzi? Hapa sababu tunaongea na watu wa mpira, tuongee mapenzi, tunaongea kile ambacho tunaona.
Umejichomoa?
Yani ukiangalia performance ya FAR Rabat huwezi kuweka na Yanga meza moja na Yanga. Huwezi kuweka kwa sababu hata ukiangalia sisi Yanga bado hatuna uzoefu huo kwenye mashindano ya Afrika wa kusema tunaweza tukatumia uzoefu wetu ili kwenda, tunahitaji performance. Kwa hiyo ukiangalia msimu tulivyoanza na ukiangalia FAR Rabat wanafanya ndani ya uwanja, unaona FAR Rabat wanafanya makubwa, wana kasi, timu yao ina uwezo mkubwa, so wana speed, yani timu inacheza ambayo unaona kabisa kama watu wanachezaji bora ndani ya uwanja. Kwa hiyo lazima tukubali, hatuwezi kuendelea kuwa wabishi katika kitu ambacho kinaonekana wazi. Mimi naipenda Yanga, yes maana Yanga, lakini kwenye swala la kuzungumza mpira maana yake lazima tuweke vitu ambavyo viko wazi kabisa. Hakuna surprise kama FAR Rabat kwa namba 2 kwenye kundi hili. Wala hawezi kuwa surprise. Usiangalie na Simba anafanya kitu gani. Sisi kwenye mashindano haya msimu nataka tuangalie sisi Yanga tupo kwenye kundi gani na tunacheza na nani. Tukienda na kumwangalia Simba anachokifanya tutaumia.
Mbona nyewe mnazungumza kwamba kundi la Simba ndo gumu kuliko la kwenu?
Haiwezi kwa hivyo. Hiyo itakuwa ni hesabu za mtu ambaye hafuatilii mpira. Huwezi kusema kundi la Simba ni jepesi, afu kundi la Yanga, yani kundi la Simba jepesi la Yanga gumu, au kundi la Simba gumu la Yanga ndio jepesi. Kwenye mashindano ya Champions League unacheza na FAR Rabat, JS Kabylie, National Ahly ambaye anaweza kuja kokota alama tatu hapa hapa nyumbani.
Ndio. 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 Ndio.
Huyu mtu akumtabilia kwamba wewe unasema hilo kundi la, kwa sababu sisi kwetu kuna timu ambayo inaweza kokota alama kokote katika hizi timu tatu alizokuwa nazo. National akaja kokota alama tatu hapa, sio surprise. Mara mwisho tumekutana na Al Ahly hapa, kumbuka sisi ndio tumesawazisha dakika 91 kupita kwa Pacome Zuzu.
Watu walikuwa shaondoka.
Kuna mtu katagongwa na Suzuki pale uwanjani na kanzu yake sababu ilikuwa Baka Day. Watu wamevaa misuli, wamevaa kanzu, ushatoka nje. Kwa hiyo Al Ahly unazungumza ni mbabe wa Afrika Chagamba. Timu yote ikifungwa na Al Ahly Afrika hakuna story. Wewe ukifunga ndio unaanza majarida yanakuwa mengi, majarida vibonzo.
Unatengeneza hiyo story.
National Al Ahly hawezi kumfunga Yanga hapa kaka vibonzo. Kwa hiyo tuna kazi kwa sababu tunacheza na mtu ambaye ni mbabe wa soka la Afrika.
Kipi ambacho kitakushangaza? Simba kushindwa kutinga robo finali ama Yanga kutinga robo finali?
Yanga kutinga kwa kundi ambalo tuko nalo.
Yanga akitinga?
Itakuwa ni surprise kubwa sana kwangu na ninaisubiri. Kwenye football tunasema chochote kinawezekana, lakini tunachambua kile ambacho kinaonekana kitakwimu. FAR Rabat anaweza akawa na rekodi kubwa sana kwenye mashindano ya Champions League. Anaweza akawa anakwenda shirikisho kulingana na ushindani wa ligi anayocheza. Anaweza kushika namba 3, lakini ukimchukua FAR Rabat, mfano mfupi ni RS Berkane. Berkane ukiangalia kwenye shirikisho hajafungwa mechi yoyote mpaka anamaliza.
Ndio.
Lakini kwenye nchi yao kwenye msimu huu alikosa nafasi ya kushiriki Champions League. Kwa hiyo msimu huu ukipangwa na Berkane huwezi kusema tunapangwa na timu ya kawaida kwa sababu haijapata nafasi ya kushiriki Champions League miaka mitatu iliyopita.
Sawa sawa.
Sio kweli. Utaona Berkane ni timu bora kwa sababu wanafanya makubwa sana hata kwa shirikisho, hata kwenye nchi yao kuna ligi strong kuliko ligi yetu. Kwa hiyo FAR Rabat ni timu nasema kwenye performance, manake nasema ni timu ambayo ina performance bora kuliko Yanga. Kilichobakia manake hapa tunasubiri zile hesabu ambazo sasa zitakuja kwenye pitch, lakini ikitokea Yanga amefuzu kuingia robo finali itakuwa ni msimu ambao sasa naweza nikaizungumza hata finali.
Mimi binafsi naomba nikwambie kitu kimoja. Ukirudi kwenye michuano ya Mapinduzi mwaka 2019 kama uliyashuhudia, ndio atakuwa Champions League msimu huu.
Yeah.
Fuata alafu utanielewa, ila sasa hivi sikupi.
Yaani Mapinduzi.
2019 Mapinduzi Zanzibar 2019 ilikuwaje kwa Simba na Yanga? Ndio msimu huu 25 26 Champions League. Rudi nyuma kaangalie bingwa alikuwa nani na ilikuwaje kuwaje, utanielewa.
Nitarudi mimi, nitarudi sababu
Utarudi. Turudi kwa Singida pamoja na Azam, wote wamewekwa makundi ambayo kwa kifupi ni kwamba kwanza ni wageni. Tuzungumze kwanza ni wageni, lakini pia wameweka katika makundi ambayo tunaona kama shughuli zao nao kama zimeishia hapo. Ukimwangalia Azam ana Wydad pia pale ndani, ana Nairobi United. Ukimwangalia Singida Black Star ndo wale wale, yani wako katika makundi magumu. Nani unampa nafasi na kwa nini unampa yeye na sio mwingine?
nafikiri kwanza level ya Singida Black Stars na Azam tofauti yao sio kubwa sana.
Sio kubwa sana yeye kimpira, uchezaji na nini, unaona ni timu ambazo hazijapishana sana.
Kimpira.
Kwanza wanakwenda wote wakiwa ni wageni kwenye mashindano ya Afrika, na mimi tulifanya interview nilikwambia Chagamba, moja katika watu ambao sitawadai tena ni Azam na Singida Black Stars, kwa sababu tu lazima tukubaliane kwamba haya mashindano pia yanahitaji uzoefu.
Kabisa. Ndio.
Ukikataa uzoefu, maana kuna nyakati tunaziona timu zingine zinafanya makubwa, lakini performance za uwanjani zinakuwa za kawaida. Ni kwa sababu wanatumia pia ule uzoefu wao, sababu yes, kuna pressure kwenda kucheza michuano hii.
Uzoefu.
Kuna wachezaji ambao unaweza kukuta ni wachache sana Singida ameshacheza mashindano, lakini Azam unaweza kukuta ni wachache ambao washacheza mashindano, lakini ukija kwenye uongozi wa Azam unaweza kumkuta Ibenge ambaye keshawahi kuiongoza timu kwenye level kubwa kuliko Azam ambako amefika, lakini ukienda kwenye management ya Azam ya viongozi wake kina Popati, sio kina nani yule mwingine na Swaiba wangu yule Zaka za kazi, sidhani kama ashawahi kuiongoza timu kwenye level ya mashindano ya Afrika kutoka hapa alikofika kuelekea mbele.
Zaka
Kwa hiyo kunaweza kukaa kuna ugeni wa mambo fulani, lakini wana uwezo wa kushindana na makundi ambayo wapo sio makundi marahisi sana. Hawezi kuwa makundi marahisi kulingana na kile ambacho wao wanaweza kukifanya ndani ya uwanja. Wana makundi magumu ambayo pia wao wakifanikiwa kuingia robo, kwangu pia itakuwa ni surprise, kwa sababu kutoka tu umeanza kushiriki makundi kwa mara ya kwanza alafu ukenda kwa robo, sidhani nani keshawahi kufanya hivyo, kwa sababu ukileta kwenye rekodi ya Simba na Yanga utakuta kuna miaka walishawahi kufika, baadaye akapotea ndo akaja karudi tena.
Unaingia robo.
Kwa hiyo Singida Black Stars na Azam wanakwenda kama underdog kwenye ushiriki. Wanaweza kukutana na timu ambazo pia uwezo wake sio mkubwa, lakini zenyewe zimeshakuwa zina tamaduni ya kushiriki mashindano, kwa hiyo ingia toka.
Ingia toka pale.
Kwa hiyo wanaweza kujipanga vizuri kuliko wao. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwenda kupambana, naamini tunachokihitaji zaidi wasishike nafasi za mwisho kwenye makundi yao, waende wakapambane, at least mtu anakuwa tatu, sio mbaya sana kwa sababu ni mwaka wa kwanza. Lakini kwenye mpira tunasema chochote kinawezekana, ila hatuwezi kuacha kumpa nafasi Wydad tukampa nafasi Azam.
Inawezekana.
Hiyo itakuwa sio hatuzungumzii mpira, tutakuwa tunazungumzia mapenzi. Na kama ukiniambia nichague timu gani ziende, nataka timu za Tanzania zote ziende robo. Kwa hapa tunazungumza kile ambacho tunakiona Wydad anakifanya na anaweza kufanya. Unaona uwekezaji mkubwa alionao, anaweza kuja kuharibia sherehe hata hapa hapa Amani, akaja akakufunga kuharibia sherehe, sio? Kwa hiyo hesabu za Azam haziwezi kuwa nyepesi, watakuwa wajipange wacheze. Na mimi kwangu Azam sina deni nao wala Singida Black Stars. Wakijaliwa kuvuka pale walikofika itakuwa ni kitu kizuri sana kwao, lakini makundi yao ni magumu kulingana na uchezaji, lakini pia wana uzoefu ambao hawajawahi kupata kwenye mashindano haya.
Kiujumla kwa huku tukichukua shirikisho pamoja na Champions League, ukifumba macho ukafumbua unamwona nani robo finali? Champions League na shirikisho.
Mimi lazima nianze na Simba. Naanza na Simba kwa sababu kuna vitu kashavifanya. Ameshakuwa kundi moja akiwa na miaka zaidi ya 20 na hajawahi kushiriki mashindano ya Afrika. Anapangwa kundi moja na mwanafainali mara mbili mfululizo, lakini unapangwa na bingwa mtetezi National Al Ahly, unakwenda kupenetrate hapo, unashika nafasi ya pili kwenye mazingira magumu sana. Simba alifuzu saa 12 jioni pale, kila mtu aliona sehemu ambayo kila mtu alishakata tamaa, mnyama akatoboa kwenye sehemu. Kwa hiyo yaani Simba anaipa nafasi kwa sababu imesha prove, ishafanya vitu kama hivi kwenye mazingira magumu.
Lakini sio hii. Ila sio hii.
Simba kina Saido Ntibazonkiza alikwenda kupiga penalty kuna Wydad Casablanca Chagamba. Simba na Saido winga Kibu Denis. Kwa hiyo ni maajabu ambayo ashakuwafanya, kwamba unakuta labda sema na bahati useme sijui ni maajabu ameumbwa katika timu ya maajabu. Kwa hiyo tunamzungumza Simba hata kama akiwaje katika mashindano ya Champions League, tunakubaliana kwamba Simba huwa anabadilika. Sina chambua kama jamani Simba hii ndio kwenye ligi. Kwa hiyo tusiangalie Simba kwenye ligi tukaichukua kwamba tumwangalieje kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa kwenye makundi, kwa sababu hajawahi kucheza makundi vibaya, tumpe nafasi ya muda kwanza na tumtangulize mbele kama mshika bendera kwenye makundi haya msimu huu. Tuseme Simba yeye awe kama mfano, kwa sababu kuna vitu kusha prove. Hatuwezi kumweka Yanga wakati haja prove. Sisi juzi tumedhalilika hapa Benjamin Mkapa, wewe shahidi Chagamba.
Ile kutafuta goli moja.
Tunahitaji alama tatu tufuzu. Ukichukua ile nafasi uliyopata sisi ukampa Simba pamoja na timu hii mbovu unayoiona, ingezuka hata kichwa cha ng'ombe wala Simba ingeenda robo.
Kwa hiyo wanazikaga vichwa vya ng'ombe.
Hiyo sijui, nimesemea tu kwamba ingewezekana angetakiwa ng'ombe angezika. Kwa hiyo inawezekana kuna mpango mwingine unafanyika behind unawafanya wafuzu robo. Ndio maana tunampa nafasi kwamba katika timu nne za Tanzania kwanza namtanguliza Simba kwenye robo finali, alafu baadaye Young Africans, baadaye Azam, alafu Singida Black Stars. Yaani itakuwa ni surprise kwangu kama Simba atabakia ajenda robo alafu Yanga akaenda robo na kundi aliyopangwa Yanga. Kwa sababu sisi kundi letu lilopangwa ni kundi la kumaliza nauli, sio kasahau.
Nakumaliza nauli kivipi?
Utakwenda Nigeria bila kupita Ulaya.
Lazima kona nyingi kwanza.
Unapita wapi? Kona nyingi, labda utumie mpira kokodi. Sasa mpira kokodi ndio power hiyo. Uruke na moyo hapa mpaka ukatoe, lakini ukitaka transit ndio namba ndio Turuki kwanza. Alafu ndo tena sio Turuki, ni Istanbul.
Alafu ndo unarudi. Alafu ndo unaanza kugeuka kugeuka.
Unasemaje? Sio kumaliza nauli, wafu na mtu anaenda Rwanda tu. Unasemaje? Ndio maana ile kipale sijamuelewa jana pale. Unaona kama vidudu vilikuwa na vidoa doa.
Yaani unaona kama kibali wachekecheni hivi.
Mwarabu. Kazungusha tena Mwarabu.
Mwarabu.
Lazima tuweke shaka.
Unaona wazazi kama mmechezeshewa.
Tusubiri tu twende tukapambane, hakuna jinsi.
Tumetaka kwa dhahabu ya kuvaliwa shingoni, na uwezo kwa dhahabu ya kuvaa shingoni mpaka kwanza uunguzwe.
Upite kwenye moto.
Na ule ukubwa tuliokuwa tunausema sasa tunautaka ndio unapatikana hapa. Tukipita hapa kwangu mimi ni surprise. Na nitaweka kama kundi la rekodi.
Lakini ndugu yako Miraji anakwambia akiingia robo ataamini Simba yake hii ndo Simba bora kuliko hata ile ya shirikisho iliyofika fainali. Maana yake ni kwamba hata kundi lake analiogopa.
Hiyo ni lazima kuogopa kundi na sio kuliogopa kwamba tunasema Miraji anachambua mpira. Unapochambua mpira maana yake lazima uzipe uzito timu unazokutana nazo kama kweli unaona zina uzito. Yaani ukisema leo kwamba kwenye kundi la Yanga anatangulia kwenda robo finali Yanga, maana yake hapa sasa unazungumzia Yanga. Na hatuwazuii watu kuzungumza hivi kwa sababu wao wanakuwa ni Yanga na wao wanakaa kwenye mic kuzungumzia Uyanga wao. Unapozungumzia Uyanga maana yake unamtanguliza Yanga alafu anakuja Al Ahly. Hapo unazungumza, lakini huwezi kuzungumza mpira ukaacha kumtanguliza Esperance de Tunis ukamtanguliza Simba. Kwa hiyo ukimuuliza Miraji sasa bana kati ya Simba na Esperance atakwambia nafasi moja ishachukuliwa. Esperance anayo tayari.
Hiyo iliyobaki ndo wanagombania.
Iliyobaki. Kwa hiyo hata kwenda kwenye upande wa Yanga tunagombania nafasi na FAR Rabat, sio kasahau.
Sio Al Ahly. Hata kwa maajabu ya kwanza.
Nafasi yenyewe ya pili tunagombania naye, tunagombania na FAR Rabat. Kwa hiyo shughuli haitakuwa pevu. Kwa yote tunashukuru tumefika makundi, makundi yashapangwa, maneno tena atasaidia, tunasubiri pale kwa Mkapa tuone maajabu gani atatokea.
Tunaanza na Evil kutoka Achuga.
Kwanza ni sijui wadau tuanze na nani, lakini DJ Sedu jana nitafuta ndugu yangu na leo tayari anaingia ofisini.
Ndio.
Tunashukuru nchi imefunga kila kitu kimerudi, kwa hiyo Sedu atakuwepo pale, tutajumuika pamoja kwa ajili ya kuwachakata na kwa sababu pale kuna wadau pale, kuna mazungumzo mengi ya football yanaendelea katika kama makundi yakipangwa, mnakaa kama wadau mnajadili. Sio tu shabiki tu kwamba Yanga anatufunga timu yote Afrika. Sisi hatuna mada hizo. Sisi tunajadili bana, mnasemaje jamani? FAR Rabat mnasemaje? Watu wanamwangalia FAR Rabat rekodi yake na timu mechi anazocheza anachezaje. Huyu
Mgumu.
na timu yetu jinsi ilivyoanza msimu. Maana kunazungumza Yanga mwaka juzi Chagamba ilivyoanza wewe unajua. Yanga ambayo tunakwenda kucheza na Mamelodi tulivyoanza wewe unajua, tulianza na moto, sio mchezo. Timu imemaliza msimu, imeanza msimu na moto. Lakini msimu huu tumeanza kwa kusuasua. Alafu tunakutana na wenzetu ambao wameanza vizuri, wanacheza vizuri, timu zao zishakaa sawa kwenye ile. Kwa hiyo na sisi kama tutabadilika sidhani. Lakini pia ushindani mgumu wa ndani ya uwanja lazima tukutane nao, kwa sababu huyu Kabili ambao unaona watu wanamweka namba 3 kwenye mazungumzo anaweza kukusurprise vile vile.
Anaweza kawa big match pia.
Big nakwambia kwanza Afrika msimu kila kundi kuna big match zaidi ya 4.
Zaidi ya 4.
Hakuna tena ile mambo unacheza na Mganda unamfunga nyumbani na ugenini. Yaani Raja anakupiga zote goli 5 afu wewe unamfikiria mmoja tu kama mimi nitacheza na Mganda nachukua 3 3 nitakuwa na 6. Wewe fuatilia msimu unachukua huku na huku unachukua kwa nani? Kundi la Yanga lile unasema haya huku na huku ushapoteza kwa Al Ahly mathalan, umepoteza kwa FAR Rabat, unachukua huko kwa ile Kabili huku na huku huku na huku kwa Kabili.
Hapo bwana mtihani.
Ndio uweke matumaini haya.
Yule unakomaa naye, yule unamshikilia. Shikilia vizuri.
Kuna kazi katika kila mchezo kwenye kundi letu. Hakuna sehemu ya kushusha pumzi. Ukiliangalia kundi lilivyokaa. Kwenye kundi la Simba watamzungumzia yule huyu wa nini Mganda.
Di Tunis.
Au huyu nani huyu wa Mali, wa Mali.
Mali wa Mali.
Kama sehemu ya kushusha pumzi, lakini pia wanatakiwa watu watulie. Haya mashindano ya Afrika, kila timu ina mpango au tuseme ina ndoto ya kufanya kitu. Kwa hiyo tunavyokwenda tusende kwenye rekodi nyingi ziko sana kwenye rekodi. Twende tukajitume kwenye kile ambacho tunaweza kufanya uwanjani, lakini kundi la Simba na kundi la Yanga. Kundi la Simba ni gumu, lakini la Yanga ni gumu zaidi.
Sasa hapa ndo nimekuelewa. Kuna mgumu na mgumu zaidi.
Kundi la Simba ni gumu kwenye hata kwenye uchumi, hata kwenye nauli. Ni gumu, lakini la Yanga ni gumu zaidi. Wewe unaona wewe tunataka kukutana na atmosphere sisi. Labda hapa nani ambaye ana mashabiki hapa Yanga? FAR Rabat. Nimeona hapo jamaa pale siku nimeona anacheza wao hapo.
Wachache.
Wala kwa 2000 wala kama kwa 50,000.
Wachache lakini.
Sasa wao wanaangalia, wao wanashangilia kwa tuna kazi kweli kweli kaskazini. Ukiswitch off kamba.
Yaani
Set pieces kama penalty walikuwa hao. Baba Siara.
ukifanya hii imesoma pale juu.
Ushasahau hapa.
Naikumbuka ile. Kila wakipiga hii imo.
Imepigwa mtu kati ya utosi hapa. Sisi tunashangilia kusawazisha, tunapiga kamba pili.
Kila wakipiga hii.
Mtu kama anapiga kaua kwanza mpira shuleni afuka kanjiani. Bongo nafunga goli lile.
Watu wakamalizia hivi.
Kwa tuna kazi, yani Waarabu manaka switch off.
Finali.
Kitendo cha Simba anafikiria kadi nyekundu tu aliyopewa Mzamiru Yassin. Alipewa nani? Yusuf Kagoma.
Kagoma.
Wale ndio mechi imeenda kusha pale pale. Simba hajamaliza kufikia kadi nyekundu. Imepigwa moja ndefu mtu weka weka ikabi imerudi wanashangaa shangaa mtu kakandamiza mechi imeisha. Unasemaje? Ndo kaskazini shughuli yake hapo, yani wala asinzii.
Ndio.
Zikibaki dakika 2 wao wanapiga pasi kama mechi inaanza.
Ndio anaamka.
Sisi mfumo wa timu zetu huku kwenye ligi yetu ikifika dakika 2 tena pasi yante na kifungwa.
Wanabutua kwanza.
Wanachucha. Sadaka lawe ile.
Inapelekwa pale.
Sasa wale Waarabu dakika zile wapigi sadaka lawe ndio tuchanganyaga sisi. Si nimeonyesha bango dakika moja kwenda half time, wewe unafikiria vyumbani.
Wao ndio wanafikiria goli tunalipataje kwenye dakika moja iliyobakia. Sina Utakuja kustuka mpira hapo kwenye nyavu.
Hiyo hiyo.
Tumeshuhudia hapa African Football League hapo mnyama anagoza goli 2-1.
Mnaangaliana.
Jioni mnyama anapiga hesabu za Misri itakuwaje? Zimepigwa pasi kama 4.
Watu wameweka chuma ndani mbili mbili.
Famasarobe kwa Simba kama feni namna hii. Anatuka mpira hapo kwenye kamba. Kwa hiyo watu wa kaskazini nuksi Chagamba. Timu za kaskazini wote timu za kaskazini. Simba alipangwa kundi moja, yeye AS Vita, National Ali, akapangwa na wale J Saula. Uliona kule Kiarabu kinapopigwa kwenye uwanja ule wa kama Azam tu watu 7,000. Habib, Habib, Habib. Wala wewe bana wewe Chagamba, wale wa kaskazini wanacheza mpira wakiwa na miaka 7.
Pasi zinasema Habibi. Pasi zinasema Habibi, Habibi.
Hello, hello. Sio anaongea lugha gani rafiki yangu? Unakuja kushangaa mpira hapo kwenye kamba. Alafu mashabiki wako 8 tu.
Mashabiki wa nani?
Bana wewe Chagamba nisikilize mimi ninachokwambia.
Makawila.
Wale hawezi kufanisha na sisi kwenye ushindani ndani ya uwanja.
Yaani kwenye Makawila, Habibi wako wa nane.
Hello. Unashangaa tu chao utasikia ha la la la. Maanisha nini? Yule jamaa lazima tumchukie, ametupangia watu wagumu. Kundi letu ni watu wagumu kweli kweli Chagamba. Unaenda kaskazini watu hata Kiingereza hawajui shekhe, hata kuomba maji unashindwa. Na viongozi wangu wa Yanga tukenda kucheza mechi za ugenini.
Ndio.
Kusaidia wachezaji wasiende.
Nini yani?
Kama tunakwenda kwenye kituo kutoa msaada, wachezaji wasiende. Kocha na wachezaji, viongozi wa benchi la ufundi na wachezaji wabakie kambini. Tukasaidia, lakini viongozi tu ndo waende. Benchi la ufundi na wachezaji wote wabakie huko. Asende kocha, asende kocha makipa, asende mtu wa viungo, mtu wa kushusha viungo. Tusimamini wote safari hii kwa sababu tunaenda kucheza na watu hata Kiingereza hawajui.
Habibi, Habibi.
Shehe unapigwa ruti ya Misri, unarudi hapa na unataka uende Morocco.
Ndio.
He.
Tulikuwa na Evil kutoka Lachuga.
Unajua
DJ Seidu.
mimi Yanga kutoka kijiji.
Ndio.
Nauliza mwanangu Jerome kutoka USA.
Ndio.
Nani tena? Mchungaji Kapela Joshua kutoka USA.
Ewa, alafu Bajun kutoka Japani.
Kutoka zake Japan. Yes, mwanangu sana huyo. Yes, lakini mwanangu Ahmed kutoka Arizona, Sheikh Umar kutoka Minneapolis, Minnesota, Sheikh Juma kutoka zake Canada. Tuko pamoja wadau wangu. Yes, lakini kina Mbise kutoka Kariakoo hapa. Hao ni wadau wangu ambao tutaendelea kulisukuma gurudumu la michezo na hasa football. Yote kwa yote tusubiria filimbi ipulizwe kwa sababu huko hakuna risasi. Huko kuna watu ambao mimi Yanga kutoka kijiji nishazungumza.
Hatujaenda Kijichi leo. Kumbe Kijichi ndo kule.
Wachagamba vipi? Vipi bwana?
Chalinze.
Hakuna ng'ombe anasahau uzizi bwana.
Chalinze.
Kwa dada yangu Asinta kutoka zake Chalinze.
Kumbe Asinta ndo Chalinze.
Asinta kutoka zake Chalinze. Mpaka kama ananichimba ndugu yangu.
Uzuri ni kwamba yani wanamalizia wenyewe sasa hivi.
Sasa hivi wadau wenyewe wanakuwa wanamalizia, lakini na mdogo wangu mmoja yuko zake pale Dubai pale.
Ndio.
Namkumbuka jina, wakati mwingine nitazungumza naye. Ni mdau wangu mkubwa sana ambaye ananifuatilia sana. Mimi mtu yote ananifuatilia na huwa anawaita mabosi zangu. Na mtu anaweka bando lake kufuatilia sio kitu kidogo. Yote kwa yote, Finance for life, kazi endelee.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.